Inanuia kuwaajiri walimu 20,000 ili kupunguza uhaba wa walimu katika shule za umma. Kwenye kongamano lililowaleta pamoja wadau wa elimu, tume ya walimu, chama cha walimu KUPPET waliafikiana kuwa walimu 30,000 watapandishwa vyeo. Mwenyekiti wa KUPPET Omboko Milemba amesema kuwa walimu 50,000 wamesubiri kwa miaka mingi kupandishwa vyeo. Omboko amesema kuwa shilingi bilioni 4 zitahitajika ili kuwaajiri walimu 20,000. Hatua hiyo itaimarisha hali kwenye shule za sekondari msingi.
That's what the commission needs to ask. And they promised, they have already asked the parliament for them to employ the 20,000 teachers. It's a total of 4 billion Kenya shillings. And then we have the 26,000 teachers who are supposed to be confirmed to PNP. That will cost the tune of 7.8 billion Kenya shillings. And that will be able to accommodate those two areas.
On the issues related to the availability of funds, the union is convinced because Teacher Service Commission is in the process of procuring, advertising the 20,000 positions, because already they have been given assurance by Parliament that it is in the budget for the 20,000 teachers.